Ikiwa leo ni Juni ya tarehe 11, 2023, karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Naitwa Jefferson Paul. Niweze kuchukua nafasi hii niweze kukaribisha tuweze kuanza na gazeti la The Champions ambalo linasema matajiri wa mafuta wampigia simu Mayele na kibabe sana. Ewana ni vigogo wa Saudi Arabia, wakala wake ahusishwa na kiungo Mkameruni akataa ofa nono atue Simba. Katika gazeti la Mwanahabari ambalo linasema bunge lapitisha azimio la makubaliano ya Tanzania na Dubai. Na gazeti la Mwanahabari michezo nasema sherehe za ubingwa Yanga za fana. Gazeti la Wamachinga Sport amesema mapokezi ya Yanga yafunika Dar es Salaam, Twiga Stars yajiandaa kuivaa Zambia. Gazeti la Wamachinga nasema Profesa Mbarawa ni kisiki cha mpingo ewana na RC Dodoma ateta na Wamachinga. Gazeti la michezo Habari Leo amesema mapokezi kombe la Yanga yafunika. Habari Leo Jumapili nasema bunge la ridhia ubia bandari, serikali yabainisha manufaa 14. Gazeti la Tanzania Yetu linasema bunge lapitisha azimio kuhusu mkataba wa DP World na Dr. Mpango atembelea kituo cha watoto yatima KKKT Kimara. Gazeti la Mzalendo nasema uamuzi wa kidemokrasia. Gazeti la Mwanaspoti nasema mafuriko Yanga yasimamisha daa, Morrison alihamisha Msimbazi na Simba ya mkosa kiungo jioni mapema, Sheikh Jassim akomalia Maniu. Na gazeti la Mwananchi amesema bunge limebariki na shangwe la Yanga da ni balaa. Gazeti la michezo Nipashe linasema mapokezi ya Yanga yalikuwa balaa na Pogba kutimkia Walabuni. Wana Walabuni kuna nini huko? Wana Walabuni mbona patamu sana. Tumeshaona wachezaji wengi sana wameshatembea huko wengi wengi kabisa, japokuwa Messi yeye alikataa. Lionel Messi alikataa na kutimkia zake huko Marekani huko. Sasa haya ni magazeti ya leo. Hii ni Jepson Paul TV. Kikubwa ni shukrani yangu za dhati kutoka kwako kwa kuweza kufika hadi hapa tulipofikia tangu mwanzo tulivyoanza magazeti. Kwa hivyo mimi niseme sina la ziada kwa leo, nasema asante na shukrani za